Mnatuona nyani tu.
Naam.
Mnatuona nyani tu. Na mimi nimeambia katika clip moja hapo. Nimwambia wacheni watoto, mnayemtafuta ni mimi. Nimewahi kuimba huo wimbo wa watoto wakaurudia tu. Nimewahi kuimba Mwafrika hata ujipendekezeje kwa wazungu wanakuona nyani tu.
Wanakuona nyani tu.
Nimewahi kuimba wimbo ndio akachukua hivyo. Kwa hiyo shida sio hao, kama kuimba hicho nyie mmesha polisi mmekuwa BASATA wenyewe, bodi ya filamu wenyewe, polisi wenyewe, mahakama wenyewe, twende kazi. Tumebaki na toa baba, hivi ndo binti yangu Sifa wanaondoka naye tena, kwamba kosa lake na kesi yake dhamana mpaka wajifikirie wao watatoa au hawatatoa. Kwa lugha fupi au rahisi ni kwamba dakika chache zilizopita kumekuwa na askari polisi hapa waliokuja na defender na binti yangu mmoja tu Sifa, defender iliyokuwa na watu nyuma zaidi ya watano, askari 7 nyuma na bunduki 2 kumlinda Sifa kama bonge la jambazi sugu na kumkalisha eneo ambalo linaonekana linahitaji uangalizi na usimamizi maalum. Lakini unaweza ukasema, mchungaji, kwa nini usingetafuta dhamana? Nimesoma maandiko mara kadha wa kadha. Nasema Biblia haiwahi kusema mtachukiwa na watu wote, mtatengwa na watu wote, watu wote watatafuta kuwaua. Mimi hichi ndio kipindi nilichopo, kwamba afisa watendaji wote lazima ujue mimi nina kanisa. Hawa niseme watu wachache sana wanatokea maeneo mbalimbali ya jiji na mji wa Mbeya. Afisa watendaji wote, kesi yoyote inayohusu Mbarikiwa, kesi yoyote inayohusu Mbarikiwa, watoto wa Mbarikiwa, hawatoi barua. Mahakama ukifika inajibu na kutoa kuendesha mambo, unaona tu kabisa ni kwa kuangalia upande ule unajisikiaje. Polisi wanaendesha mambo kwa kuangalia na kwa kusema kwamba sio sisi tunapokea maelekezo. Mimi ni yule au ni wale wanaoamini katika maandiko ya Ibrania akasema Yesu ndiye mdhamini. Ukisikia mtu ambaye atadhaminiwa na Yesu duniani basi ni mimi. Najua mimi bado wanatafuta wapite wapi, bado hao wanaowakamata ni chama, wanatafuta wapite wapi, kwa sababu anayetafutwa ni mimi. Hao watoto wote wameimba kusema mnatuona nyani tu kwa sababu tunapiga kelele, tungekuwa watu. Na mimi pengine kama hilo ndio neno kosa, basi nirudie hilo neno. Tungekuwa watu, mungechukua hatua kwa malalamiko tunayolalamika. Lakini Yesu alimwambia Herode, mbweha wewe. Daudi alimwambia nani? Shimei kwamba mbwa mfu. Na alimwambia Sauli kwamba kwa nini unanitafuta kama mbwa mfu? Kwa hiyo mimi nadhani kwa mujibu wa Biblia hao watoto kusema mtu yoyote asiyekusikiliza amekupa jina moja wapo, kwa sababu lilikuwepo hata lingine ya kwamba mnatuona nyoka tu, mnatuona mbwa tu, mnatuona kenge tu.
Tuona kenge.
Kwa nini? Kwa sababu usipomtreat binadamu, usipomtreat kibinadamu, manake unamchukulia vyovyote ambavyo yeye anaweza akaona ndivyo unavyomchukulia.
Naam. Ndio maana hata dhamana tumeinyima.
Na ndio maana wengine wanasema ni machawa, kwa Sababu sio binadamu. Kwa hiyo hao walioamua kujiita machawa wanasema chawa wa mama, mimi nadhani wangekuwa wa kwanza kuchukuliwa kuliko huyu anayesema mnatuona keng, mnatuona nyani. Wale wamejiita chawa wa mama kwa sababu wamejiona hivyo kwamba mama yao anawaona chawa. Kwa nini hao hamjawachukulia hatua, rafiki zangu? Hamjawachukulia hatua chawa wa mama? Wamo mitandaoni. Kwa nini hamjafunga, hamjachukua simu zao? Kwa nini hamjawachukua maproducer waliorekodi?
Nyimbo za kina Nay.
Akina mimi kijana wangu Ezekia mmemchukua. Nyimbo za kina Nay mnafungia wimbo, hamchukui producer, hamchukui aliyeimba. Akina Nay mmewaacha. Lakini mimi hoja yangu ya msingi, huyu amesema mnatuona nyani tu. Wako waliosema sisi chawa wa mama, manake mama anatuona chawa. Fanyeni yote yaliyo mioyoni mwenu. Sijajua au watoto wangu mtawaachia lini? Sababu na mimi sasa nimeshajipanga. Nimesema tatizo wimbo. Wamekuja maskari hapa Lundo na magari, wanasema tunachukua spika za kanisa, tunachukua vinanda vya kanisa, vyombo vya kanisa.
Vinanda.
Nimesema kaleteni oda ya mahakama, mkatushtaki kwanza mahakamani. Mahakamani kule ndo akasema hivyo vitu vichukuliwe, kama kosa la wimbo linataka vitu vya kanisani. Kosa la wimbo ambao mnasema ni wimbo una makosa, ila narudia sana penye wimbo, narudia sana, narudia sana.
Ni kwa sababu wanatuona nyani.
Tungesikia vizuri, tungesikia na chawa wa mama ambao mama tena sio wenyewe tuwasema, na huyo mama huyo Samia huyo namuita mama. Mimi kwangu Samia ni dada kwa umri wa mama yangu. Huko ni kumdhalilisha mama yangu. Ni kweli na watoto kama mimi, lakini na mimi nina dada kama yeye, tena mkubwa kuliko yeye. Kwa mimi ni dada. Sasa wengine tuitage vya urahisi, lakini tuitage Samia na vitu kadha wa kadha. Chochote kile sawa. Lakini ni kwamba Samia mwenyewe alisema mimi naweza nikastahimili, ila chawa wangu. Haya, na wale chawa wakasema chawa wa mama. Sasa kama Samia amewaona wale chawa, na wenyewe wamejiona chawa, na wenyewe wamesema ni chawa. Huyu ambaye anasema mnatuona nyani, yeye, kwa sababu nimehoji shida ni nini? Alisema Mbarikiwa ameuliwa mtoto wake, amepiga kelele, mmempa na kesi. Sema hilo la Mbarikiwa hilo hapana. Huo sio uchochezi. Sisi shida yetu ni pale anaposema unatuona nyani tu, mnatuona nyani tu.
Wa Tanzania.
Watanzania mnatuona nyani tu. Mimi naambia ni kweli, ndivyo mnavyotuona. Ndivyo mnavyotuona. Tungekuwa watu mungechukua hatua za kibinadamu, kwa sababu wapo, sisi sio nyani, ila ndivyo mnavyotuona. Ila wapo hata waliosema mnatuona chawa tu, yani wao ni chawa
Sio wanatuona ila wao ni chawa.
wao kabisa. Mama amesema ni chawa, wao wenyewe wanasema kweli na sisi ni chawa, chawa wa mama. Tumewaacha. Ni wakati wa shetani. Sasa naongea hapa, najua inatafutwa njia Mbarikiwa tumpate wapi. Nimekataa wasichukue vyombo vya kanisa. Hapo sasa wakatafute kesi na uhalali, na hata hiyo mahakama yenyewe walioishika mkononi ambayo Said Hussein Mansur alisema mimi nimemshikilia mahakamani, itoe oda wachukue vyombo visivyo na kesi inayohusiana na mahakama. Najua kuna kesi inasema kanisa hatutaki kuabudu. Niwape na njia, pitieni huko. Pitieni huko. Mimi nimesema mara kadhaa, acha inyeshe tuone panapovuja. Tukikwepa siku zote matatizo yataendelea siku nyingi. Ni heri matatizo ya kila aina yafanyike mapema, yaishe. Kama ni kufa tufie hapa, yaishe. Kama ni kufungwa tufungwe hapa, yaishe. Lakini never forever. Sisi hapa hatutakuja tukawe na raha. Mumeua mtoto alafu sisi tuanze kuwachekea na kuwasifu. Never forever. Kama hawa watashindwa, siwaambii. Kama watashindwa watakuwa na raha ni wao, ila mimi na mke wangu na yeyote aliye tayari.
Na
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.